Huyu ameuliza, hii ni kawaida kwamba mtu akifa wale jamaa za marehemu huja wakatukua kwa msikitini pale, na yoyote ambaye amemkosea marehemu amsamehe. Haya, wengine hukwambia simsamehe, nilikimwambia bwana, we niomba msamaha utakujalia, basi kuombi na mimi simsamehe. Ndugu yangu, omba msamaha maadamu waweza kuomba msamaha, singojee siku hiyo. Siku hiyo hakuna kusameheana, watu watakuwa utafuta. Ela wewe kweli uko mahala ukiu imekushika, una maji yako huyazengea, huyaoni, mtu akwambie ni haya, haya ndiyo maji yako, lakini niatie mimi ninywe, utamwatia? Najua kinywa yeye atapona, wewe utafanya nini? Utakufa, na hana umuhimu kwako wewe, utakubali? Ndio siku ya Kiyama hakuna mwenye umuhimu, hata mamako siku hiyo hakuna kusacrifice kumwambia mama, mama miskini duniani ummaliza kwa ajili yangu mimi, nenda we peponi. Mama samani, nenda katiti kaonde. Ndio hivyo, wa ila Mwenyezi Mungu hangetuambia katika Qur'ani, yauma yafiru almar'u wa ummihi. Sasa ikiwa utamkimbia wewe, manake kuna tofauti kumkimbia na kumkimbilia. Kweli wewe humkimbia mtu, utamwambia ende akaingie badali yako peponi, na wewe humkimbia? Sasa omba msamaha wakati yafaa kuombana msamaha hapa, usingoje huko sema nitamuomba huko. Utamuomba hakupi, hakupi. Atakwambia neno moja, innama ashku mimma minhu tashku. Mimi na mimi lile we maana kuniomba mimi msamaha wahitaji nini? Bonus. Mimi pia nahitaji. Tena haneni kwamba basi ya Rabbi mmemsamehe, niko tayari hata kuingia kwenye first floor. Ya Rabbi nataka seven floor. Mwaita floor sio gorofa saba? Manake pepo ni magorofa, moto ni mikweto, sisi huita mikweto. Mkweto ni kwenda chini, underground. Sasa underground pia kuna 1 2 3 4 5 6 7. Pepo ni 1 2 3 4 5 6 7. Haya, ona raha. Sasa mtu haridhiki, si utakwenda first floor? Taki cha first floor akakule yu full accommodation, sio? Maanake kule tini tini utapata service, kuna service nyingine usipati, lakini ukiwa kule juu kabisa full service, full body unaita, si ndio? Anambia full body. Basi Mungu ametuambia wa fil ardhi ayatu lil, tumewekewa mifano tu hapa duniani, lakini hakika full body hakika iko huko. Mimi nilikuwa nipate full body, nataka nipate half body, hataki. Mambo ukiinuka huyu breakfast utakula wapi? Ha. Tayari shajua kila kitu. Sasa mesimama mtu kanena, yoyote ambaye ana dhima yoyote ya marhumu iko kwenye shingo yangu. Kama kuna mtu amdai shamba, hatuneni sisi, lakini usema yoyote anayemdai aje kwangu. Marhumi dhima imeondoka, imeondoka kwa lile linalojulikana, ambalo laweza kujulikana, ambalo haliwezi kujulikana, au dhima ambayo kwamba kawaida. Na hii ataka mtu aainishe kama kuna dhima ya deni ya kitu. Manake sasa kama kuna dhima amemkosea mtu mkewe, nasallallahu salama wal afia, kuna dhima amenyakura mali, amegrab ardhi za watu, amenyang'anya, amekula hongo pesa za watu. Wewe dhima pengine wakusudia lengo lako, kama kuna dhima ya deni. Kwa hiyo weka clear, usinene dhima yoyote nimeitukua mimi, zingine hazitukuliki ndugu. Mtu umejepa maardhi hoyo tumbi tumbi, utajuta. Utatukua wewe. Sasa ikiwa hakumlipia mtu, umekuja bwana, ulipiga kifua pale mbele za watu pale kuonesha watu wapenda mno marhumu, mimi namdai 500,000. Ndugu yangu sina. Huna ndima, ni wewe sasa.
Usitukue, usiwe na haraka kutukua dhima, hakikisha ni dhima gani. Nasema bwana, kama kuna dhima ambayo nitaiweza tayari, siiwezi pole, mtakwenda kupambana na mwenyewe huko. Kwani wewe alipokwenda kujipa watu ardhi ulimwambia? Na pengine wewe hakukupa. Tiwe leo ndo mbebe yeye, hamu hata bebe mwenyewe. Wendani wetu wenye dini yao kwambia kila mtu atabeba msalaba wake, kwa maana kosa lake atalibeba wenyewe, ita msalaba kosa ni kosa lake. Kwa hiyo wewe mtu weka clear bwana, kama kuna dhima ya deni au kuna dhima nitaiweza, nimeibeba. Dhima siwezi, samahani, mtakwenda kushikana mashati nyi wenyewe huko. Wazi wazi tumefahamu ha? Na alikuwa kuuliza swala hili ni wewe, sio? Kwa hiyo ikiwa hakulipa wewe uliotukua dhima baadaye ni wewe sasa, si yeye, kwa sababu ulilazimishwa kutukua dhima, si utakufurahisha umma? Naam.